Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Na leo nimewaletea recipe nzuri na rahisi sana. Kama una mayai na viazi, basi hii recipe inakuhusu. Tafadhali tafadhali like hii video kama umeipenda na pia ushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Moja kwa moja kwa mahitaji yetu, tutahitaji viazi viwili vilivyochemshwa na mayai mawili yaliyochemshwa. Utaya grate kama navyo grate mimi hapo. Mimi nimegrate kiazi alafu nikaweka yai, kiazi yai hivyo. Kwa hivyo kama unaweza kugrate kando kando pia haina shida, utachanganya baadaye, lakini sioni haja. Na baada ya kuchanganya kila kitu ama baada ya kugrate kila kitu, sasa tutahitaji yai moja, na hilo yai tutalitumia mwisho, nitawaonesha namna tutakavyolitumia. Pia tutahitaji breadcrumbs na breadcrumbs kama hauna basi nitakuwekea link hapo chini kwenye description box, utaweza kufanya ili na wewe ujue ni namna gani utatengeneza. Sometimes Kiswahili kigumu lakini kinaeleweka. Tutaweka bizari nyembamba iliyosagwa, unaweka nusu kijiko cha chai kama unapenda, kama haupendi weka pilipili manga peke yake, na pia tutaweka chumvi, tutaweka na masala, na pia niliweka ile paste yangu ya garlic ginger paste, nimeweka kijiko nusu cha chai kama mlivyoona hapo. Na kama haupendi basi usiweke, na kama unapenda pilipili manga peke yake weka na utapata kila kitu sawa. Kama unapenda kuwashwa pia unaweza kuweka pilipili mbichi ama masala. Pia unaweza kuweka paprika kijiko cha chai kama nilivyoweka mimi hapo. Kwa hivyo unaweza kuweka kila kitu, nusu kijiko cha chai ama kijiko cha chai, hiyo yote ni sawa. Lakini spices weka unazopenda, yani chochote unachokihitaji unaweza kukiweka hapo. Hivyo ndo namaanisha. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel usikose kusubscribe. Haya, utachanganya vizuri kama ninavyochanganya mimi, na hapo hatujaweka breadcrumbs zetu. Na kwa leo nimetumia orange breadcrumbs zile ambazo nilikuwa nimetengeneza. Kwa hivyo tutaweka robo kikombe na nimetumia measuring cups. Na baada ya kuweka hivyo utachanganya vizuri. Unaweza kuweka unga wa ngano vijiko viwili vikubwa pia. Baada ya kuweka hiyo, ukiweka unga wa ngano na breadcrumbs inasaidia sana, yani mchanganyiko wako kushikana vizuri, yani unashikana bila kusumbua. Kwa hivyo nimesema unaweza kuweka breadcrumbs kikombe robo na bado ukaweka vijiko viwili ama vitatu vya unga wa ngano, vile unavyopenda. Baada ya kuchanganya kila kitu, paka mikono yako mafuta na uanze kufanya vijidonge vidogo vidogo, yani vijifingers hivi kama kababu. Na hakikisha unatengeneza ziwe size size, zisiwe kubwa sana, maanake zikiwa kubwa sana hazipendezi. Yani zinafaa mtu akiziona kwa nje aseme ni kababu, lakini sio kababu. Sisi wenyewe ndio tunajua ndani kuna nini. Na ukifanya hii recipe nina hakika utaipenda, yani ni tamu tamu sana, tena ukiweka na pilipili ama masala, basi utamu unazidi kuwa mara mbili yake. Na msijali sana upande wa sauti, yani ni kwa sababu ya mahoma homa kiasi, lakini alhamdulillah I'm okay. Hizi unaweza kuzifanya saa 10 ama breakfast ama time yoyote ile wewe mwenyewe unapenda. Ukipata wageni wa ghafla vile unaweza kuchangamka mara moja na ukatengezea snacks kama hizi, watapenda sana. Ukiona mikono yako imeisha mafuta, basi paka mafuta kwa ajili wa kutengeneza shape yako. Yani ukitengeneza ukiwa umepaka mafuta unatengeneza kwa urahisi, lakini kama haujapaka mafuta basi inakuwa ni shida, maanake inasumbua. Na kama unataka kuhakikisha hilo basi fanya, alafu ndio utaelewa namaanisha nini. Kama mnavyoona sasa tushamaliza na ziko tayari kwa kuendelea hatua nyingine. Unaweza kuweka kwa unga wa ngano mwanzo, kama una wasiwasi zinaweza kupasuka. Weka kwa unga wa ngano, alafu weka kwa mayai yako na weka kwa breadcrumbs zako kama ninavyofanya mimi hapo. Hakikisha unakotu vizuri na breadcrumbs, na yani naweza yani kuadvise mtu ama kumwambia mtu ama kumshauri atumie orange breadcrumbs. Wallahi utapenda, utapenda sana. Maanake yani zitavutia na zinakaa na kala nzuri sana, japo yangu ilikuwa kidogo so niliweza kufanya tu moja, lakini inshallah nitajitahidi sana niwe nikifanya na orange breadcrumbs. Yani nimependa, yani zinakaa na kala nzuri. Wewe mwenyewe ukiangalia unatamani uzile tu. Kwa hivyo nimesema unaweza kutumia unga wa ngano ukitaka, yani zishike vizuri zisifunguke wakati unapika, na pia unaweza kufanya kama ninavyofanya mimi, zote ni moja na hazina shida. Na kama utatumia kama yangu, basi hapo mbele nitakwambia ufanyeje ndio uweze kuzisaidia zisipasuke ama zisiharibike ama shape ibaki kuwa hiyo hiyo. Angalia tofauti ya hiyo na ile nyingine, we mwenyewe utaniambia gani ni nzuri, unapenda ya orange ama unapenda hiyo nyingine hapo. Mimi niko kwa orange.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it.
Kama mnavyoziona hapo ziko tayari tayari kwa kuchomwa. Utabandika mafuta yako, hakikisha mafuta yasiwe makali sana na mafuta pia yasiwe yani yamepoa sana. Yakiwa yamepoa basi hazitakuwa sawa, na yakiwa makali sana basi pia hazitakuwa sawa. Kwa hivyo moto uwe wa wastani, na moto wako ukiwa wa wastani mafuta yako yatakuwa vizuri. Utaziweka nini finger zako, na hakikisha wakati unaziweka uko around, yani usiende kufanya shughuli nyingine. Hizi ndani zishaiva, kila kitu tunachotaka kiive ni nje, na breadcrumbs kila mtu anajua huwa hazichukui muda. Ukishaziweka geuza geuza na ujiweke tayari kwa kutoa. Hapo kando huo umeweka tishu ama chochote ama kitaulo kisafi kile cha kuwekea ili mafuta yanyonyeke. I hope mnanielewa. Hapa ndio sehemu ambayo ukizubaa basi zinapasuka zote zote zote. Hapa ukiwa unapika hustahili kuwa na mtoto jikoni, maanake kila kitu kitaharibika, yani kila kitu kitapasuka hapo. Maanake mtoto atakwambia hiki hiki hiki, itabidi unaangalia nyuma. Kwa hivyo ziko tayari kama hapo mnavyoziona. Nageuza tu kidogo huko kwingine pia kupata rangi, alafu natoa. Sasa hii ndio ile part nikasema sasa inayofaa orange breadcrumbs. Ukiweka orange breadcrumbs utadhani umeziweka sana jikoni, kumbe hata ni ile rangi tu ndio inafanya zinakaa hivyo. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel usikose kusubscribe, na pia kama umeipenda hii video na kuomba ulike like like, na pia ushare na wengine, na kama una maoni yoyote unayotaka kuniambia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comment section na nitaweza kukujibu. Kama mnavyoona orange na hiyo rangi nyingine hapo ziko tofauti sana, yani hazifanani. Orange inakaa inaonekana iko moja, lakini mashallah ndo inavutia zaidi.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past.
Sasa ziko tayari kwa kutolewa, wenyewe tunazitoa vizuri. Okay, ukipata moja ama mbili zimepasuka usijali sana, lakini zingine zitakuwa ziko vizuri vizuri sana. Tafadhali kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Thank you so much. Na mimi hapo kando nimekula na ukwaju wangu, ukwaju mtamu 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 kushinda yote duniani. Kwa hivyo kama nawe unapenda ukwaju, basi nitawekea link yake hapo chini. Thank you, thank you so much. Bye bye.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh.